Asante sana mpenzi mtazamaji, hapa tunakuja moja kwa moja kutoka mji wa mzee ambaye anajulikana kama Bundi Choroke hapa ambapo tumekuja sasa hivi wanafufua mwili ambao umezikwa pale. Mzee huyu alifanyiwa mazishi siku ya Ijumaa akazikwa hapa nyumbani kwake, lakini imekuja kuwa wamekuja kugundua kuwa si yeye waliweza kumzika, bali waliweza kumzika mzee ambaye anajulikana Paulus Nyariro kutoka eneo la Kabondo, ile kaunti ya Homa Bay. Wakati huu acha tukupe patie ripoti uweze kujua ni yapi yale ambayo yanaendelea kutoka mji huu wake. Wakaaji wa kijiji cha Nyamiobo 1 ward ya Kegogi eneo bunge la Kitutu Chache kaunti ya Kisii wameshangaa baada ya mwili wa marehemu Paulus Nyariro kutoka Kabondo kaunti ya Homa Bay kufukuliwa leo baada ya wao kuuzika siku ya Ijumaa, wakidhania kuwa ulikuwa mwili wa mpendwa wao marehemu Bundi Choroke.
Cha dharura, emergency room, na ndio alifarikia kwa kifupi. Wakafanya mbinu wakampeleka mpaka mochari. Walipompeleka mochari, wakaja nyumbani wakapasha wenzao habari. Walipopasha habari, walianza mipango ya mazishi, na walipoendelea walienda wakachukua mwili kulingana na mpangilio wa hospitali. Kwa bahati mbaya ilipatikana kwamba wameleta mwili tofauti. Kijana yule aliyehusika ni kijana wa mwisho, akapigiwa simu akaambiwa njoo mochari. Alipokwenda pale aliambiwa nenda angalie hii miili, unaweza kutambua kama mwili wa baba huko. Alipokwenda pale akatambua mwili wa baba yake aliyefariki upo. Basi ndipo alipoambia mlizika mwili, akasema ndio. Ndipo sasa hatua ilichukuliwa, ikakutikana kwamba wamezika mwili tofauti sawa na ule wa babaye. Sasa ndipo baada ya uchunguzi wa kina ikakutikana kwamba wamezika mwili tofauti kwa bahati mbaya, ndio maana wanaufukua leo na waende kuleta mwili sahihi na watauzika leo leo. Ule unaletwa leo na kuzikwa leo leo bila mipangilio mingine. Hakutakuwa tena mpangilio mingine, ni kuzika leo leo leo. Isipokuwa hawatatumia jeneza lile lile na hawatatumia kaburi lile lile. Linachimbwa kaburi jipya na jeneza linaletwa mpya na nguo zinavaliwa mpya kulingana na mipangilio hiyo. Watu na familia kwa ufupi hapa wanampenda Mungu, kwa hivyo hakutakuwa na mitambiko yoyote. Ni kuleta wachungaji waombe, na wakishaomba wakamilishe mazishi.
Familia ya marehemu Paulus walikataa kuchukua mwili waliokuwa wakipewa kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha Kisii Teaching and Referral Hospital siku ya Jumatatu kwa kuwa mwili haukuwa wao na kukimbilia mahakama, ambapo baadaye mwili wa mpendwa wao ulipatikana ukiwa umezikwa Nyamiobo, pahali ambapo ulidhaniwa kuwa wa marehemu mzee Bundi nyumbani.
Mzee mwenye anatolewa kwa kaburi ni guka yangu. Guka aligonjeka akapelekwa hospitali Kisii mnamo tarehe 16, akakuja akafariki tarehe 19, akapelekwa mochari. So tukarudi nyumbani tukawa tunaandaa mazishi, tukapanga mzee atolewe tarehe 9 azikwe tarehe 10. Vile tulifika mochari kuchukua mwili tukakosa mwili ya mzee, tukaulizia mwili imeenda wapi. Watu wa hospitali wenyewe wakaanza kutulazimisha na mwili sio yetu. Ndio tukasema mpaka tufuatilie sheria vile inafaa, tupate mtu wetu tuzike. Tukapeleka koti, tukapeleka kesi kwa polisi, tukachukua OB, tukaenda tukapewa court order of which ilikuwa ni jana. Baada ya hapo tukakubaliana na koti, tunakuja kutoa mwili ya mzee. Ndio sasa tumekuja kutoa mwili, ingawa kwa saa hii hatuwezi tukasema mwili ni ya mzee hadi tufike pale hospitali mochari, ndio tutakagua mwili tuthibitishe kama ni wetu, tutoe mwili tuende tukazike pale nyumbani.
Baada ya mwili huu kufukuliwa siku ya leo, ulirejeshwa hadi chumba cha kuhifadhi maiti cha Kisii Teaching and Referral Hospital, ambapo familia ya mzee Paulus kutoka kaunti ya Homa Bay walithibitisha kuwa ulikuwa mwili wa mpendwa wao.
So tulikuja hapa tu vile mwili tu imeletwa, Omera akaletwa, lakini tukashangaa sana, haikukuwa possible kuletwa hivi, but Mungu tu ndiye anajua. So ilikuwa tu shida fulani, lakini tunashangaa sana haijai happen hapa hivi, although si ni wenyeji wa huku, lakini si hivyo.
Nikiripotia kituo chako nambari 1 cha Senator Studios kutoka hapa Nyamiobo 1, wodi ya Kegogi, eneo bunge la Kitutu Chache, kaunti ya Kisii. Jina langu ni Dominic Onderi Nyabuto.